Unatafuta sifa za kijinga na ni kasumba ambayo imeingia. Umeona, sijui ni udanganyifu gani. Umeona, kuwa na viewers wengi sio kusema kama wewe ni bora. Kama kazi yako ni nzuri, ni nzuri tunaitaishi. Umetoka kusema hapa Amore, kwa nini mpaka leo ipo? Kwa sababu ni content. Umeona? Lakini eti viewers kwa sababu tu ya kitu ambacho ni seasonal, yakipita mapiano, sio yakipita manini, utafanya vipi tena? Umeona?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, nahitaji kwanza mrembo wetu BABYMADAHA tuambie kwa upande wake anaamini vipi kwenye issue ya views. Of course tumeona sana mitandaoni na unaachia nyimbo kile inapoitwa leo. Hebu niambie kwanza kwa upande wako unaamini kununua views? Maana tumeona kuna baadhi ya watu ambao wanalala wana 400,000 wanaamka na milioni 3. Kwako imeweka vipi?
Mi nachoweza kusema ni kwamba unajidanganya mwenyewe. Yaani ni kama vile unadeki bahari, right? Cha kwanza, hiyo haitakupa wewe statistics ambazo ziko perfect, kwa sababu utakuwa unadanganya jamii kwamba wewe labda nyimbo zako zinaangaliwa sana wakati hakuna. Alafu kitu kingine unajiumiza wewe, huyo huyo ununue views, wewe mwenyewe utafute shooting kali. Matokeo yake kwenye shooting umetumia milioni tuseme 6 au 7, halafu kwenye viewers tena unaenda unanunua tena viewers sijui ya milioni 5, alafu then unapata faida gani? Umeona, end of the day ndio unaonekana kule, lakini kumbe marobotinho. Na wakija YouTube wanayashusha vile vile. So end of the day utakuwa umemfurahisha nani? Unatafuta sifa za kijinga na ni kasumba ambayo imeingia. Umeona, sijui ni udanganyifu gani. Umeona, kuwa na viewers wengi sio kusema kama wewe ni bora. Kama kazi yako ni nzuri, ni nzuri tunaitaishi. Umetoka kusema hapa Amore, kwa nini mpaka leo ipo? Kwa sababu ni content. Umeona? Lakini eti viewers kwa sababu tu ya kitu ambacho ni seasonal, yakipita mapiano, sio yakipita manini, utafanya vipi tena? Umeona? Tujaribu kutengeneza mziki mzuri, mziki utakaopendwa, mziki ambao utakaoishi. Mpaka leo kina Mbaraka Mwinshehe tunaimba nyimbo zao. Simba Wanyika tunaimba nyimbo zao. Kina Mama Mbilia Bel tunaimba nyimbo zao. Kwa nini? Ni kwa sababu waliimba content. Mpaka leo watu wanapiga copy. Lakini sasa okay fine, umepiga sijui ya mapiano sijui nini, umenunua viewers wamefika milioni 2 sijui nini, alafu umepata faida gani? Kwa sababu hiyo hiyo ni hela yako. Yaani ni kama unajinunua sasa.
Bwana, eti kama unajinunua. Of course. Bwana, mambo ni mazito sana. Kwako wewe tusitegemee kabisa kuona hii scandal inakuja.
Mimi sinuagi cha viewers, sifanyi kitu chochote. Kama unanikubali nikubali, if you don't like me fine, I'm good. Hivyo yani sina haja ya kukupressurize kwa sababu wasanii tupo wengi na watu wako wengi. Mashabiki wanaomkubali BABYMADAHA basi wanatosha. Mimi ninachofanya tu ni kutoa kazi nzuri, kuongeza mashabiki, lakini sio kusema kwamba eti niende nijitose, niende Dubai, nimekata ticket, niende nikalipie location, ni shoot, nimalize, cost zije nyingi, bado tena nikununue tena viewers. Yani ni mimi huyo huyo, mind you, yani ni Robotinho naligeuza kwamba ni watu. Napiga shakuta wasanii baadhi wako busy, wameweka kama watu 200 kwenye laptops. Umeona? Yani kila mtu nakwambia anapiga. Ukiondoka pale una 20, una nini, wahudumie chakula. Umeona hiyo cost inavyokuja? Kisa tu yote tuonekane unapendwa. Seriously?
Bwana, ni hatari sana. Na issue tu ya kununua views, kuna kununua views, kuna mambo mengine. Nimeona bwana siku hizi wanawake mnanunua vitu vingine nje ya views tu. Nimeona mnanunua maumbo, mnanunua sura na vitu vingine. BABYMADAHA, kumekuwa na hilo jambo. Kwako linakupa picha gani? Nimeona kuna watu ambao wanaenda India wakiwa flat wanarudi wamejaa.
Hiyo inaitwa inferiority complex. Kwa sababu gani? Hiyo ni yani tunasema inferiority complex ama tunasema kitu kinaitwa insecurity. Kwa sababu gani? Mungu ameshakuumba. Unaenda kumbinu, yani unaenda kumuumbia nani? Umeona? Ina maana hujikubali wewe mwenyewe. End of the day hilo umbo ukizeeka litabaki. Umeona? Ama plastic surgery wanafanya, liposuction. Tumeona watu wanalia na madhara yao.
Unaweza ukaenda kujipunguza ukapungua ukawa badala ya kuwa mtu ukawa skeleton. You got it?
Nimeona pia Mange Kimambi anapingana na hiyo kwamba sio vizuri, especially kuna picha ambayo alipost ya Tanasha. Ulimwona Tanasha wakati uko na Diamond?
No, mi si, yeah, sijai kumwangalia yani kwa karibu no. Yeah.
Lakini kuna picha ambayo amepost kama vile ameongezeka, shape ni nzito, ni kubwa nyuma, so wakawa wanazungumza mambo mengi kuhusiana na plastic surgery.
Labda kavaa kigodoro, who knows? Anyway, unajua ni mapenzi ya watu, lakini hizi vitu ndio maana unaona Wachina wenyewe wanakwambia oh, sijui nini. Huyo Dr. Miami kila siku anakuonesha sijui aina gani sijui ya hizo ma operations sijui manini, lakini ye mwenyewe binafsi na mke wake amefanya hakuna. Kwa hivi vitu vinakuaga na madhara baadaye. Umeona, ni kama vile unavyopungua. Ukipungua sio kiasili, lazima ije na reaction moja ya hatari. Wewe mwenyewe utajichukia. Alafu hivi vitu vinaletwa tu na kasumba ya kutoka nje. Umeona, hakuna mtu anayekujudge. Umeona, ila kuna watu wanasababisha, hasa hao mabullies hao nini wa Instagram, unaona, wako kwenye kuwafanyia watu body shaming, ha? Kwamba mtu oh, wewe mbona hauna sijui tako sijui what is tako? Yeah? What is taco? Whitney Houston alikuwa ni singer namba 1 duniani. Hana tako. She's flat. She was flat. You see? Mariah Carey yule pale ni singer tajiri. Mbona wazungu hawana hizo kasumba most of them? Lakini sasa ndo hivyo, akili za kushikiwa na kina Kim Kardashian ndo hayo sasa mambo.
Aoni kama vile unawafariji kwa sababu wewe hauko hivyo. Ungalikuwa hivyo, je, usingepambana? Ama jinsi ulivyo ukikutana nao hujioni kama vile wewe ni bora?
Kitu cha kwanza ni kama vile kwenye matatu. Umeona sasa hivi hawatajuta. Subiri afike kama kwenye 70 ambapo sasa nyama zimeshuka. Hata upige gym vipi baba, kitu kimekataa. Umeona? Alafu sasa tako moja linakuwepo juu, jingine linakuwepo chini. Sijui hips moja liko hivi, yani zinakaa kama sketi za soro. Hapo sasa ndo atajua kwamba atajua ajui. Ya, kwa sababu unajua sasa hivi tunaona sifa, ujana unatusumbua kwamba okay, ngoja tutafute maumbo mazuri, sijui labda nini, upendo na wanaume ama vipi. Lakini mwisho wake sio. Alafu nani alikudanganya kama mwanaume anapenda umbo? Kuna vitu vingi sana wanaume wanapenda, na sio lazima wote eti tuolewe. Pengine umeandikiwa tu uje utembee uzurure. Marehemu alizaliwa akazurura akafa akazikwa. You got it. Lakini watu wanaenda wanaumisha kichwa, mtakujaga mbaniko huko ndani. Kwa kweli yani mimi si support. Fanya mazoezi, pungua kiasili, kama kuongezeka ongezeka kiasili. Inafikiaga age, ukishafikia miaka 30, maintain tu mwili wako kwamba bwana mimi sitaki ma pressure, sitaki yani nikawa na ma obesity, umeona? Niwe tu na mwili wa wastani so. Kwani ukiwa na tako ndo nini? Au ukiwa na mahips ndo nini? Mungu ndo alivyokuumba na Mungu yani mimi nadhani kidini inapingana zaidi na hivyo vitu, lakini sasa hivi wataalamu wenyewe urembo, cosmetology, sijui nini, wataanza kufanya au liposuction sijui nini, lakini mwisho wa siku ukishazeeka nyama zimeshuka, sijui utaenda kwa daktari gani, utasafa yeah, kwa sababu sio una inject kitu ambacho sio yani nafasi yake. Unatoa mafuta kwenye tumbo unapeleka kwenye makalio. What do you expect?
Bwana Mwanazbiri, mambo ni mazito sana. Nilikuwa na BABYMADAHA of course. Tumepiga story nyingi sana na imani kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo mmejifunza, lakini pia kuna baadhi ya vitu ambavyo mnaweza mkawa mnavihitaji kutoka kwake. Atuambie kitu gani ambacho unaweza kuwaahidi Mwanazbillion?
Mimi ninachotaka kuambia ni kwamba please support me, ingia kwa YouTube, subscribe. My YouTube channel ni mpya ya, na mimi nilikumbana nayo mambo ya kina Harmonize, lakini nikayashinda, sikutoa hata 100. Nikamwambia chukueni hiyo account kama
Unamaanisha nini?
yani ndio hivyo, management yangu iliyopita silichukua account yangu ya YouTube. So end of the day nikamwambia you know what, I don't give a damn. So chukueni, mimi nitaanza moja. Kwa hiyo walikuwa wanataka niwalipe sijui nini, nikamwambia mimi milioni 600 sijui mia ngapi sina, na kutoa sitoi, kama account futeni. Basi wakafuta. Nikasema well and good. Mara ya kwanza walichukuaga Instagram, hivyo vitu vya kawaida. So kikubwa tusapotiane. Nini YouTube official BABYMADAHA, Instagram BABYMADAHA Music, Twitter BABYMADAHA Music, LinkedIn BABYMADAHA Music.
Wapi tena? Facebook BABYMADAHA, Audiomack BABYMADAHA.
Bwana Mwanazbiuni, kuna mambo mengi sana BABYMADAHA hamarizagi tokea namfahamu, of course kuna mambo mengi tuendelea kushare. By the way, thank you for your time.
Yeah. Muito obrigado.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.